Na Patrick Simon, mkurugenzi wa sheria kutoka klabu ya Young Africans, kakaangu Shabani kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, na kakaangu Alhaj Jecha kutoka ZIPA, Zanzibar Investment and Promotion Authority, taasisi maalum kabisa inayohusiana na uwekezaji katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini pia nitambue uwepo wa wazee wetu wa klabu ya Young Africans wa hapa visiwani kiongozwa na mzee wetu Bobea pamoja na wenzake. Lakini pia nitambue uwepo wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans waliosafiri kutoka Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kuja hapa Zanzibar. Lakini kwa kipekee viongozi wote wa matawi pamoja na wanachama wa Young Africans katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa kipekee pia nitambue uwepo wa wanahabari ambao wameungana na sisi pia kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo hapa Zanzibar, lakini pia bara. Naona Azam wakiwa wanairusha live hafla hii, lakini pia wanahabari mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa kwa pamoja. Leo ni siku maalum kabisa, tumekutana katika ardhi hii ya Zanzibar, na sio kawaida press conference au matukio kama haya kufanyika nje ya Dar es Salaam kama ilivyozoeleka. Hili ni tukio la kipekee kabisa ambalo limetuleta leo hapa, na upekee wenyewe unakuja na ubunifu ambao klabu ya Young Africans kupitia idara yake ya habari na masoko iliyotengeneza katika kukuza thamani ya product zinazotokana na klabu yetu ya Young Africans. Nyie ni mashahidi tosha, tumekuwa tuna matukio kadhaa yanayohusu promotion ya wachezaji wetu. Tumekuwa na Max Day ambayo mliishuhudia mawiki kadhaa iliyopita, mkaishuhudia Aziz Ki Day, lakini kwa kipekee kabisa wachezaji hawa walipewa nafasi ya kufanyiwa promotion ikiwa wao ni sehemu ya product ya klabu yetu, lakini pia wachezaji hawa walipata nafasi ya kutengenezewa thamani Kivu. Huwa tunapokea maoni wakati wote. Saa nyingine maoni hayo tunayapokea, tumeshayafanyia kazi, lakini lazima tupokee maoni. Hatuwezi kufunga mlango wa kupokea maoni. Tunapokea maoni, na baada ya hapo hawakuwa viongozi wenu wamelala au kuwasahau wachezaji kutoka Tanzania. Na kilichotokea leo, tunakutana hapa leo maalum kabisa kwa ajili ya mchezaji wetu ambaye anatoka katika visiwa hivi vya Zanzibar na ni Mtanzania mwenzetu Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni mchezaji wetu kutoka hapa Zanzibar, mchezaji ambaye amehudumu klabu ya KMKM, lakini mchezaji huyu bila kusahau pia ni mwajiriwa wa jeshi na kupitia idara ya KMKM chini ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tukapata idhini ya kumtumia mchezaji huyu kwa kupata likizo, ambayo likizo hiyo inamruhusu mchezaji kuhudumia kipaji alichokuwa nacho cha football. Tulimtoa hapa na watu hawakuwa wakiona kama anaweza kufika katika heights au zile levels ambazo leo amezifikia. Klabu ya Young Africans ilimpa nafasi Ibrahim Bacca, alikuja akiwa na kipaji kikubwa sana, ikampa nafasi ya kuonyesha kipaji chake mazoezini. Wakati huo Kuna watu walikuwa wanazihodhi zile nafasi za central defense ambayo yeye anaicheza, lakini kwa uvumilivu na utendaji wa hali ya juu akaendelea kuonyesha ana uwezo wa kuaminiwa na kupewa nafasi ya kuitumikia klabu ya Young Africans. Ilimchukua miezi kadhaa mpaka alipopata nafasi ya kuanza sasa kwenye kikosi cha kwanza, na siku alipoaminiwa basi kuanzia hapo imebakia kuwa historia. Amekuwa akishikilia nafasi hiyo mpaka ipenzi na washabiki, lakini pia watazamaji wa Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Leo tunakutana hapa kuzindua kitu kinachoitwa Bacca Day. Na kilele cha siku hii ya Bacca Day kitakuwa ni siku ya tarehe 2 mwezi Disemba 2023 kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa katika jiji la Dar es Salaam, tutakapoweza kumenyana na club namba 1 Afrika Al Ahly kutoka Egypt. Tukio hili ambalo tunakutana leo lingeweza kuwa tu ni tukio la kawaida linaloweza kuendeshwa na afisa habari wa klabu yetu kama alivyokuwa akifanya katika hafla mbili zilizopita za Max na Azizi. Lakini nataka niwaonyeshe utofauti wa uongozi wa klabu ya Young Africans katika kuyaendea mambo kiuweledi na kuongeza thamani. Tukio hili limekwenda mbali zaidi, sio tu kwa kuonyesha kwamba tunampromote mchezaji wetu na kurecognize mchango wake kwenye klabu yetu, lakini linakwenda kuongeza thamani ya mapato kwenye klabu yetu ya Young Africans. Taasisi kubwa mbili kutoka katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Zanzibar Revenue Authority ZRA na Zanzibar Investment and Promotion Authority ZIPA kutoka Zanzibar, ziliweza kupelekewa proposal ya jinsi gani tukio hili la Bacca Day linaweza kuwa kubwa na likaongeza thamani katika product zao walizokuwa nazo. Na taasisi kubwa hizi mbili zikaona kuna thamani ya kuweka pesa kwenye kukuza na kupromote Bacca Day. Nichukue fursa hii kutangaza udhamini wa Bacca Day chini ya ZIPA wenye thamani ya shilingi milioni 20. Na nichukue fursa hii pia kutangaza udhamini kutoka ZRA, Zanzibar Revenue Authority, wenye thamani ya shilingi milioni 20. Thamani ya shilingi milioni 40 inakwenda kuingia kwenye klabu ya Young Africans kwa siku 7 tu kutokea leo tunapozindua hafla hii mpaka siku ya Jumamosi ambapo kilele cha hafla hii ya Bacca Day kitakapofikia. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana ZRA na ZIPA kwa kuona thamani ya kwanza kushiriki katika mambo ambayo yanaweza kuongeza visibility ya huduma ambazo ZIPA na ZRA inazitoa kwenye jamii kupitia klabu ya Young Africans. Lakini pia sisi kama Young Africans tunaenda kuongeza thamani katika sio tu huduma ambayo Bacca anaitoa kama mchezaji, lakini kuonyesha thamani na opportunities zilizokuwepo katika visiwa hivi vya Zanzibar. Klabu ya Young Africans inakwenda kuwa balozi wa kwanza kwenda kufanya promotion ya product zote zinazotokana na. Nichukue fursa hii kuhakikishia Zanzibar Revenue Authority na ZIPA kwamba Young Africans itafanya zaidi ya kile ambacho tumekubaliana katika mkataba huu. Zaidi ya hapo, Nichukue fursa hii pia kuipongeza sana idara ya habari ya klabu ya Young Africans pamoja na idara ya masoko kwa kazi kubwa mnayoifanya ya ubunifu wa hali ya juu katika kuongeza thamani ya product zilizokuwepo kwenye klabu yetu ya Young Africans. Naamini mnaendelea kutoa somo la jinsi gani idara ya habari na masoko inaweza kuendeshwa sio tu katika vilabu vya hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Tumeona watu kadhaa wameshaanza kuja kutuona, nikitaja baadhi ya klabu kutoka nchini Kenya, nchini Rwanda, zimetaka kuja kuona klabu ya Young Africans jinsi gani tunaendesha baadhi ya vitu vyetu ili na wao wapate nafasi ya kujifunza. Klabu kubwa nchini Kenya, Gor Mahia, wametutembelea katika klabu yetu ya Young Africans na kutaka kufungua uhusiano utakaoweza kuwapa nafasi ya wao kujifunza. Na sisi kama Young Africans tuko tayari kushirikiana nao na tumeshaanza kufanya hivyo pamoja na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda. Mwisho, nichukue fursa hii kuwashukuru wote walioshiriki katika maandalizi ya hafla hii. Naamini kuanzia sasa tutaanza kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na ZRA hapa Zanzibar. Tutaanza kuona kazi kubwa na opportunity za uwekezaji za kupitia Zanzibar Investment and Promotion Authority ZIPA, na kutoa nafasi kwa wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wa Tanzania na duniani kwa ujumla kujua opportunities zilizokuwepo katika ardhi hii ya Zanzibar. Tunaunga mkono Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Mwinyi na jitihada zake za uchumi wa bluu, na sisi kama Young Africans tutaendelea kutangaza huduma hizo katika ardhi hii ya Zanzibar. Mwisho, niwashukuru sana wanahabari kwa kujitokeza kwa wingi, kuvuka kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar haikuwa rahisi. Niwashukuru sana, lakini pia nishukuru vyombo vya habari vya hapa Zanzibar na nitoe ahadi ya kwamba Young Africans itaendelea kushirikiana na wanahabari kila siku katika kuhakikisha kwamba tunakuza thamani ya huduma tunazozitoa, lakini pia kutoa fursa kwa wanahabari kupata taarifa kwa wakati. Asanteni sana na rasmi nazindua Baka Day. Asante sana.
Makofi zaidi kwa.